Habari ya saizi, leo nimeona nishare na nyinyi kikisa cha huyu mshikaji. Huyu jamaa alikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na huyu mwanamke. Walikuwa ni watu ambao wamepanga mambo mengi sana. Kama unavyojua kwenye mahusiano kuna malengo, kuna mipango mnayokuwa mnaipanga baina ya watu wawili. Na huyu jamaa anasema huyu mwanamke ilifikia stage walikubaliana wajiunge kwenye masuala ya vikoba, wakacheza vikoba ndani ya mwaka mzima, na watakapomaliza hivi vikoba, pesa watakayoipata basi itakuwa baadhi ya pesa hiyo itagawanywa kuwa mahari na pesa nyingine itachangia kuhusu kufanya masuala ya sherehe. Basi jamaa baada ya kushauriwa hivyo na mwanamke akawa amekubali, akawa akipata pesa anafanya kazi, anawekeza, analipa vikoba, akiamini kwamba nitakapopokea hii pesa ya vikoba nitakamilisha jambo langu la mimi na mpenzi wangu, jambo la kufunga ndoa, na nitakuwa nimepata pesa ya mahari na pesa ya kununua baadhi ya vitu. Kiukweli anasema baada ya muda kupita, huyu mwanamke mwaka kwa umekatika bwana. Mwaka umekatika, na akaniambia bwana, mwaka umekatika, kwa hiyo wiki hii nitapigiwa simu kwenda kuchukua pesa yetu ambayo tulikuwa tunawekeza ndani ya mwaka mzima. Sasa jamaa mwanamke sasa baada ya wiki kupita, jamaa akawa anamwambia mwanamke, vipi mpenzi wangu, wiki ishapita bado hujapigiwa simu kuhusu hizo hela? Lakini mwanamke akawa anamwambia hapana, bado kuna changamoto ambayo imetokea, lakini wewe usiwaze, mimi mbona nafuatilia na kuna watu ambao najuana nao hawawezi wakanifanyia kitu chochote wala kunifanyia utapeli. Jamaa akaona sawa, mwezi miezi miwili ikapita. Sasa alivyoona mbona kama kuna wasiwasi, alafu akimwangalia mpenzi wake kile kitu ni kama akichukulii maanani. Anasema nikaanza kuwa na wasiwasi, nikaona kabisa hapa huenda kuna issue inayoendelea. Jamaa akafuatilia akapata namba ya yule mwalimu mkuu anayehusika na hayo mambo, na akampigia simu na kumuuliza, naona muda umefika wa kupokea pesa, lakini mpaka sasa hivi naona mimi mbona mtu wangu pesa hamjampa? Lakini yule mwalimu akamwambia hapana, kila mtu amechukua pesa yake, na huyo mpenzi wako alichukua 2,300,000. Jamaa baada ya kuambiwa hivyo akashtuka na kumwambia mwalimu, basi sawa, hamna shida. Anasema nilirudi nyumbani nikampigia simu na kumwambia naomba leo tuonane. Kweli mwanamke akawa amekuja mpaka nyumbani na kumwambia, vipi, kwani kuna shida? Mbona umeongea kama mtu ambaye umepaniki? Jamaa akamwambia nataka uniambie ukweli, pesa umechukua umepeleka wapi? Mwanamke akaanza kuwa na kigugumizi. Jamaa akamwambia tena, naomba uniambie pesa za vikoba umepeleka wapi? Mwanamke akaanza kumwambia kiukweli, pesa nimechukua, lakini kuna changamoto ambazo zilikuwa zimetokea nyumbani. Kuna ndugu yetu ambaye yupo kijijini anaumwa sana, pia mama yangu alikuwa na changamoto yake, pia kama unavyojua mimi mwenyewe siko vizuri, kwa hiyo kuna baadhi ya matumizi nimetumia na pesa iliyobakia imebakia ni 600,000. Jamaa kiukweli anasema niliumia na nikamwambia hayo mambo unayoniambia je, ni ya kweli? Mwanamke akamwambia ndiyo. Jamaa bwana akapotezea. Baada ya muda siku zikapita, kuna mtu akamfuata jamaa akamwambia, huyu mwanamke unajua anaishi wapi? Jamaa akamwambia huyu mwanamke mimi najua anapoishi, anaishi na mama yake mdogo nyumbani kwao, sio huku, ni mkoani, ila anaishi na mama yake mdogo. Jamaa akamwambia hapana, huyu mwanamke kuna sehemu amepanga chumba na kuna jamaa ambaye anaishi naye hiyo sehemu. Jamaa baada ya kuambiwa hivyo anasema nilikataa kata kata, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namuamini na nimekaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, na aliwahi kunipeleka mpaka kwa mama yake mdogo na akanithibitishia hilo. Kwa hiyo baada ya kuambiwa hivyo nilikataa kata kata. Lakini jamaa kanambia usichukue maamuzi, ila fanya uchunguzi. Jamaa siku zikapita, akaanza kumuuliza mwanamke, nataka nije nimtembelee mamako mdogo. Lakini mwanamke akamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo jamaa akaona tu hamna bwana, ingekuwa kuna utofauti basi mwanamke angefanyaje? Angeweka ugumu kidogo. Kwa hiyo mshikaji, kuna siku anasema Alimpigia simu mwanamke, naomba tuonane. Mwanamke akawa amefika. Baada ya kufika yule mwanamke akamwambia, bwana, nimepata dharura hapa, sitokaa sana, kuna sehemu naomba niwahi. Anasema kuna simu ambayo ilikuwa imeingia, mwanamke akupokea ile simu akawa ameikata. Jamaa akawa hajawekea maanani. Basi muda ulipofika mwanamke akaondoka, na jamaa anasema nikakaa mimi mwenyewe nikaa nimeondoka, nikasema ngoja niende barabarani, na jamaa yangu ana kibanda chake cha kurusharusha movie, nikakaa nikipiga story kidogo. Anasema nikiwa kwenye kile kibanda nikamuona yule mwanamke wangu amepita. Baada ya kupita nikasema huyu mtu mbona yuko ai ai sana, anaelekea wapi? Na ametoka nyumbani akaniambia anaenda kwa mamake mdogo, kuna dharura. Ikabidi kuna dogo ni mtume afuatilie. Baada ya kufuatilia yule dogo akaniambia kuna sehemu alikoelekea yule mtu, na ile sehemu nimeona kuna jamaa ambaye alikuwa amesimama mlangoni, akawa anaongea naye kwa ukali, na kisha hapo akaingia ndani. Jamaa baada ya kuambiwa hivyo, sasa anasema nikaanza kutilia maanani na kushtuka. Nikafuatilia kweli, kumbe yule mwanamke kuna mwanaume ambaye alikuwa naye. Na huyu mwanaume kumbe ni mwanaume ambaye ni watoka kijijini kwao huko. Kwa hiyo yeye ndo akamtumia nauli huyu mwanaume na kumwambia njoo mjini, na yeye ndiye aliyepanga chumba na zile pesa ambazo kwa anacheza vikoba, kumbe amepanga chumba, amenunua baadhi ya vitu, anaishi na huyu mwanamke. Alafu mimi baada ya kufuatilia sasa kwenda mpaka kwa mama yake mdogo. Mama yake mdogo akaniambia, mbona huyu binti ameniambia anaishi na wewe siku hizi? Mimi nikashtuka na kumwambia hapana, mbona mimi siishi naye, mimi najua yupo kwako. Lakini jamaa akasema kiukweli mama mdogo, nisikufiche, kuna mwanaume ambaye anaishi naye na mimi sikufiche, tumecheza vikoba kwa muda mrefu sana, na tulipanga hii pesa tutakayoipokea ndio hiyo pesa ya mahari na kununua baadhi ya vitu, tufunge ndoa ili maisha yetu yaendelee. Mwanamke ikabidi aitwe na mama yake mdogo na jamaa akiwepo. Baada ya kuulizwa, je, ni kweli umefanya hiki na hiki? Mwanamke akasema ndiyo. Kiukweli mimi yule ni mwanaume ambaye nampenda, na huyu mimi nilikuwa naishi naye tu, lakini kiukweli ndani ya moyo wangu hayupo. Lakini mama mdogo akasema, kama ulikuwa umtaki kaka watu, kwa nini ulikuwa unamlaghai na kumdanganya? Unampotezea muda. Je, unajua ni wanawake wangapi ambao nao naye walikuwa wanamhitaji? Unajua ni mangapi ambayo mwenzio labda amejaribu kuyafanya kwa ajili yako? Lakini mwanamke akasema, mama mdogo, mimi naomba nisamehe, lakini kuanzia leo mimi na yeye mwisho wetu uwe ni hapa. Jamaa anasema kama mwanaume sikutaka kupaniki, na nilimwaga mama mdogo na nikaamua kuondoka. Nikapeleleza, nikamtafuta yule jamaa na nikagundua sehemu anakopatikana yule mshikaji. Anasema mwanamke alimtafutia mpaka kazi yule mtu wake. Nikakutana nikamwambia kabisa, huyu mwanamke unaishi naye unamjua? Lakini jamaa akamwambia ndio namfahamu, ni wa kijijini kwetu, pia ni mtu wangu toka tunasoma shule, na hata mimi kuja huku yeye ndiye kaniita. Akamwambia, je, unajua kama kuna mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano? Akanambia hapana, mimi sifahamu. Aliniambia tu anafanya kazi zake na yeye ndiye aliyeniita huku mjini. Kwa hiyo mimi sifahamu kama kuna mahusiano ambayo yuko nayo mengine. Akamwambia sawa, mimi ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, lakini alikuwa ananidanganya na hizi pesa, vitu vyote alivyovifanya ni pesa zangu ambazo tulikuwa tunacheza vikoba, lakini amezichukua akaniambia pesa, kuna ndugu zake wanaumwa hivi na hivi, kumbe ndo amekutumia wewe nauli mpaka amechukua vitu na hivi hivi na hivi. Lakini wewe usiwaze, kwa kuwa ni kijana mwenzangu kujua chochote basi hamna shida. Jamaa akaamua kuondoka. Baada ya kuondoka, akamfuata mama yake mdogo na kumwambia, namuomba binti yako mpigie simu aje hapa, nataka kuzungumza naye kwa mara ya mwisho. Baada ya yule mwanamke kufika, jamaa akamwambia, kuanzia leo basi naomba uendelee na maisha yako na nakukabidhi rasmi kwa mama yako mdogo, ajue kabisa mimi siko na wewe tena. Baya lolote litakalo kukuta basi mimi sihusiki, na hizo pesa zote, yote uliyoyafanya nimeamua kukusamehe, ila cha msingi naomba usinifuatilie tena kwenye maisha yangu. Jamaa anasema mwanamke akawa amechukulia poa na akawa ameondoka. Baada ya wiki kupita, yule mwanamke akajigundua kama ni mjamzito, na akamwambia yule jamaa ambaye alikuwa anaishi naye, mimi nina mimba Na jamaa naye akamwambia hapana, hiyo mimba itakuwa ni yule jamaa ulikuwa unaishi naye. Na ukuniambia kama kuna mahusiano mengine ambayo uko nao kumjuru ulinidanganya, kumbe kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Na hiyo mimba mimi sidhani kama itakuwa ni ya kwangu. Maana mimi toka nimefika ndio tumeshiriki hilo tendo, lakini sio sana. Kwa hiyo hiyo mimba itakuwa ni ya yule jamaa. Na mimi hiyo mimba siitambui. Na kuanzia leo fanya mambo yako. Yule mwanamke sasa ikabidi amfuate mama yake mdogo na kumueleza kila kitu. Mama yake mdogo akamwambia hiyo kesi mimi siwezi kuingilia. Mwanamke kanitafuta sana simu na kunipigia simu na kuniambia 1 2 3. Nikamwambia hiyo mimba sidhani kama itakuwa ni ya kwangu. Itakuwa ni ya huyo huyo mshikaji ambaye unaishi naye. Kwa hiyo mwisho wa siku kama masiara, kumbe yule mwanamke bwana akili yake sili mtuma kufanya nini? Akaamua kufanya kitu cha ajabu sana. Akaamua kufanya kitu ambacho yani si nisemaje, kweli wanawake kuna muda wanakuwa na roho ngumu. Yani wana roho za kipekee yao. Kuna siku alikuja nyumbani akidai anaumwa sana, nikamkaribisha. Nikamwandalia chakula, tukala, nikaweka mpaka maji. Kumbe ile siku alikuwa amekuja na sumu, akaniwekea kwenye maji. Baada ya kunywa yale maji, kiukweli nilibadilika na tumbo likaanza kunisumbua. Baada ya kupiga kelele nikachukuliwa nikapeleka mpaka hospitali, ikaonekana nimekunywa kinywaji ambacho kilikuwa kimewekwa sumu. Nampigia simu mwanamke hapatikani. Mwanamke alikuwa amekimbia. Kumbe mwanamke bwana alikuwa moja kwa moja amekimbia, amerudi nyumbani kwao mkoani na kumwaga hata mamake mdogo. Na mpaka sasa yule mwanamke yani hapatikani. Kwa hiyo jamaa ananiambia tujitahidi kuishi kwa akili sana. Nimejaribu kumsamehe, nimejaribu kufanya kila kitu, lakini bado alitamani aniue, yani asinione kabisa, pamoja na yote ambayo nimemfanyia. Kwa hiyo jamaa anamaliza story anasema mpaka leo hajui mwanamke anaendeleaje huko alipo, mimba kama ipo au hamna, lakini yeye bado aliamua kusamehe na kutaka kushtaki, akaamua kuipotezea hiyo kesi. Kwa hiyo anasema jamani, msije mkafanya ujinga kama niliofanya mimi wa kushawishiwa na mwanamke kucheza michezo, kucheza vikoba, kumbe huenda akana mambo yake mengine. Japo sio wote, lakini kijana, pesa yako itunze mwenyewe. Jamani, asanteni sana wote mliosikiliza stori yangu, tuko pamoja, shukrani.